I'm very touched na vifo zote, lakini pia nimefeel in a very special way ya hii Tabitha mwenye amewacha mtoto wa miezi 6. And as a new mother myself, I cannot even imagine. Nataka nianze na kununua nan ya mtoto as you wait for me. Perhaps, Your Excellency, if you are able, you can help we lobby kidogo, we get one bus that could be added to Elburgon DEB, basi ya shule isaidie kutoa hawa watoto. Kwa sometimes naambiwa hata kukiwa na Nissan ama hizo matatu, sometimes hawataki kubeba watoto, so wanawachwa sana, so they have to walk a lot. Nataka kuona watu wakiletwa pamoja, sio watu wakigawanyishwa. Sisi we cannot go that direction. We are one county that is very diverse, na hatutaitikia tukuje hapa tukorogwe kwa ukabila, na ni sisi tunajua ile shida tunakuaga nayo kama Nakuru County. Area MP, our member, our Nakuru County MP, Mheshimiwa Chelule, all the members wa Nakuru County Assembly led by our member of our local, our area MCA, Mheshimiwa Njuguna, clergy led by Bishop Mbugua, whose sermon was very good a few minutes ago. Na clergy wote, from the bishops to the reverends to the pastors to the deacons and everybody. Na familia zote, nikianza na familia ya Jacinta Wambui Waweru, familia ya Paul Chege Mwangi, familia ya Nixon Mbano, familia ya Tabitha Muthoni, familia ya Penina Wambui, familia ya Samuel Mburu Njasho, familia ya Pauline Kerubo who washapeleka mwili, na familia ya Felix Onyango who as well wameshapeleka mwili. Niwaletee rambirambi zangu za familia yangu na za Nakuru County in general. Niseme pole sana sana sana, ni maneno ya kuhuzunika sana, especially given how fast na quickly hii ajali imetuletea vifo mingi katika hii area. So tuseme tu Mungu awafariji, Mungu awabariki, Mungu awapee nguvu, na in a very special way, Your Excellency the Deputy President, niko na huzuni sana pia kuona a lot of students wenye wameaga katika hii accident. Tuko na Nixon Bano Mwaura mwenye alikuwa mwanafunzi hapa Elburgon DEB. Tuko na Penina Wambui, Elburgon DEB. Paul Chege Mwangi, a student alikuwa at an attachment, na Felix Onyango alikuwa Sigalagala College. So from that you can see ni watu wachanga sana wenye naturally, ordinarily, hopefully we should not be burying today. But here we are. Your Excellency, naweza taka kukuomba ombi moja. I know we are government together, but sometimes nguvu yetu kama county sio kubwa sana. But in remembrance of these students, tumeona sana hawa watoto wa Elburgon DEB wakiwa wakitembea kwa barabara on the way home, wakirudi shule, wakienda shule, na ni wengi sana by the way, Your Excellency. Ni shule iko na over 1200 students. Kwa hivyo ni shule ina perform vizuri, kwa hivyo wazazi wanapenda hiyo shule. Perhaps, Your Excellency, if you are able, you can help we lobby kidogo, we get one bus that could be added to Elburgon DEB, basi ya shule isaidie kutoa hawa watoto. Kwa sometimes naambiwa hata kukiwa na Nissan ama hizo matatu, sometimes hawataki kubeba watoto, so wanawachwa sana, so they have to walk a lot. So that would be very helpful kwa hiyo shule ya Elburgon DEB and in honor of these students. Pia Your Excellency, roho yangu iko, I'm very touched na vifo zote, lakini pia nimefeel in a very special way ya hii Tabitha mwenye amewacha mtoto wa miezi 6. And as a new mother myself, I cannot even imagine. So ningetaka tu, and I know bwana ya Tabitha au baba ya mtoto ni Peter Kamau, unaweza simama tu where uko Peter. Na mtoto ni David Macharia, na naambiwa uko na mtoto mwingine.
Ningependa tu nimeambiwa kiasi how the family is. So Bwana Peter, nitakutafuta after this niweze kujua venye we can help sort so that tuweze kulea hawa watoto. 'Cause ukiwa hauna kazi na uko na mtoto wa miezi 6 na uko na mwingine, I can only imagine how difficult it would be. And if somebody else can come on his behalf, nataka nianze na kununua nan ya mtoto as you wait for me to come. Somebody just nearby can come and take it to him. Sio lazima akuje. Ama akuje tu, ni sawa mam. Alinunue nan ya mtoto as I wait to sort or help in sorting kazi kwa Peter. Asante. Na hawa wengine wote will continue in discussions, but nimefeel sana kwa mzazi kuachiwa mtoto wa miezi 6 as we continue. Your Excellency, so it's a very sad day hapa kwa hii kijiji yetu, kwa hii area yetu, kwa hii Elburgon and Molo in general, but pia kuna wengine, as unajua ajali ilikuwa ya watu 12 walioaga. Kwa hivyo as we speak kuna wengine, kuna mazishi huko Kuresoi, kuna wengine wamepelekwa upande wa Nyanza, so it's just a very difficult day. Kwa hivyo niseme tena pole sana kwa familia, na we continue to keep you in our prayers, na wale neighbors, marafiki, extended family, tuendelee tu kukaa karibu na wao because it must be so difficult. Must be so difficult. Kuna shida sana area hii ya maji or Elburgon in general, na we are working on that and doing piping because our goal ni kuwa nyumba zote ziweze kupata maji. So tunaendelea tukiwa na MCA Njuguna kufanya hiyo maneno ya piping. Your Excellency, sitaongea sana juu ya hiyo barabara, but siwezi kosa pia kuimention, imementioniwa ni MCA na mheshimiwa wetu K. Kimani. Huko upande wa Nakuru pia upande wa Salgaa tulikuwaga na hizi ajali kubwa sana almost every day, na vile ilitusaidia ni kuweka ile division ya hiyo barabara so that kuna lane ya upande ule na ya upande huu and there is a divider in the middle, na hiyo ilisaidia sana katika hizo accidents. Na hapa, Your Excellency, it is obvious from vile mchungaji alituambia na venye KK ameexplain na how we see it plus the MCA, we need a redesigning of that road in that area. Na kwa sababu mheshimiwa wetu KK yako katika National Assembly, in fact is the esteemed chair wa finance katika National Assembly, na mnapanga budget saa hizi mkiwa na mheshimiwa Lisa Chelule, tafadhali mtusaidie so that tuweze kupata pesa ya kusaidia kuredesign hiyo barabara so that we don't continue having accidents as we proceed. Na sisi kama county, zile barabara zetu za ndani za murram tunagojea tu mvua iishe tuingie tuweze kuzifanya huku Aremi, Nyakiambi roads, hizo zote tutafanya pamoja na zingine. Mheshimiwa Deputy President, umeguziwa maneno ya shamba katika hii area. Ni vizuri nitaje tu kwa very briefly, Mheshimiwa MCA na Mheshimiwa MP wameguza, lakini in your wisdom, Your Excellency the Deputy President, nilikuona ukiwa upande wa Bahati na ulikuwa na kind of similar issues na ile forest ya Ndodori na shida hapo kidogo, na uliweza kuwaita leadership kwa ofisi yako, na by the way alikuwa Dodori on a Thursday or Friday, na by Tuesday alikuwa ametatua hiyo maneno kwa kukutana na viongozi huko. So Your Excellency, if you're able, ningependa tu kukuuliza if it is possible tukutane na viongozi and some, na viongozi wa hapa na leadership kutoka upande wa huku Tayari in Molo, Karoreni in Molo, Elburgon Kasarani, Elburgon Eastleigh, Matweku in Elburgon, huko kwote kumekuwa na hiyo shida ya hiyo settlement ya hawa watu wetu, Your Excellency. Na the issue ya land ni very emotive, na kwa hivyo ingekuwa mzuri pengine tukikaa kwa ofisi uweze kutusaidia tuweze kujua how tutatatua hii maneno so that we are talking about 1988, Your Excellency, displacement year, for many many years, na iko kwa roho za hawa wananchi wetu, so tukiweza kutatua hayo, na as Her Excellency Mheshimiwa Chelule amesema Tukiwa na president during our campaigns za kabla tuingie ofisi, the president aliahidi tukijenga hizo nyumba pia za social housing, sio affordable housing but social housing zenye hamulipi pesa mingi, hawa watu Kasarani na kule kwingine would be considered for home ownership. Kwa hivyo, Your Excellency, hiyo itakuwa mzuri sana. Pia Your Excellency, or rather watu wa Elburgon, najua nimeona juzi maneno ya kotini kwa ile group yangu ya team sales, wale tumekuwa tukionana miaka mingi, so nataka tu mjue iko kwa roho yangu, nimeiona, na after this tutakaa mkutano vile tulikuwa tu tunakaa zamani, tujue vile tutafanya going forward or the way forward on that. Your Excellency the Deputy President, hapa Elburgon tuko na zile soko tumepewa na Mheshimiwa Rais ya Elburgon ESP Market. Ninasikia contractor hafanyi kazi haraka, so tutasaidiana pamoja na wewe kusukuma hii mradi so that hiyo soko ijengwe na wa mama wetu na vijana na wazee waweze kuuza katika hiyo soko in an environment yenye iko na dignity. Pia in addition to that, Your Excellency, kuna affordable housing pale St. Clair's, iko karibu kuisha, iko sasa saa hizi inafanyiwa painting na iko na 210 units, na hiyo ni maendeleo yenye inaendelea area hii na yenye itaendelea kutusaidia vijana wetu wapate kazi as we push for more for Molo in terms of markets and in terms of affordable housing na pia social housing, Your Excellency. Kwa kijumla, fertilizer distribution tunaendelea kufanya katika last mile distribution ikaribie wakulima because area hii mko na bidii sana na nyinyi ni wakulima kabisa. Tulifanya distribution ya avocado, pyrethrum, mahindi, seedlings and seeds. So tunaendelea kufurahia mvua so that wakulima wetu waendelee kulima na kupata chakula for food security. School feeding program, watoto wangu wa ECD vile tu niliwaahidi katika kaunti yote wanaendelea kupata ile uji ya shule na hata enrollment imeongezeka, Your Excellency, from 59,000 in Nakuru County, sasa we are about 66,000 children enrolled in the ECDs due to this school feeding program. Najua tuna madarasa tunajenga za ECD huku Kapsita, Saptet, Aremi, DB, ECD pia tunajenga darasa mbili tukiwa na Mheshimiwa Njuguna, two classes na toilets. Niliambiwa hapo shule ilijaa sana, so watoto wangu wa ECD wanahitaji darasa, so hiyo tunafanya na tunamalizia hapa karibuni, na tutakuja kuongea na nyinyi watu wa Elburgon, wazazi wa ECD, so that we can waive ama tuwatolee ile pesa huwa mnalipa. Kwa hivyo tunakuja hapa karibuni so that watoto wetu waweze kusoma. Elburgon Sub-County Hospital tuko karibu kumaliza, najua hiyo imekuwa shida kidogo, but we are about to finish na itaisha hapa karibuni. Maternity iko pia karibu kumalizika, niliwaahidi nita make sure maternity across the county ziko sawa so that wamama wangu wakienda maternity is a dignified area. So iko karibu kumalizika, ni drainage pekee imefanya is waiting, ni drainage tu imebaki na linkage kwa main hospital. Tumenunua equipments za both medical and dental pia in that area. Dimo dispensary inaanza hapa karibuni na pesa imewekwa, na tukimaliza hiyo Dimo dispensary ndio tutaingia Kasarani dispensary to expand, kwa sababu najua inatibu watu wengi sana kila siku, iwe health center na muweze kupata matibabu mzuri huko. Kwa hivyo nikimalizia tu, nilikuwa tu naguza hizo so that you know kuna kazi inaendelea katika eneo la Elburgon sub-county. Nataka kuona watu wakiletwa pamoja, sio watu wakigawanyishwa. Sisi we cannot go that direction. We are one county that is very diverse, na hatutaitikia tukuje hapa tukorogwe kwa ukabila, na ni sisi tunajua ile shida tunakuaga nayo kama Nakuru County, maneno ikiendelea hivyo. Kwa hivyo watu wangu wa Nakuru County, tafadhali tafadhali, sisi tuendelee kukaa venye tumekaa, tukae na amani, tukae we be very peace, na serikali ni yetu. Kana atia? Ni murenda tume thirikari-inĩ tũingĩre mũtitũ thirikari twethire na hinya ũũ? He mũndũ ũranjĩrire nĩ ta mũtumia ahike, ũrĩme, ũhande.
I mean, ũrĩme, ũhande, atĩ wĩ hakuhĩ kũgetha mũndũ akwĩre ũre gwaku. Nĩ mũrenda tũre? Tũtikũra, tũgũikara o haha, tũrute wĩra twĩ thirikari-inĩ ĩno, nĩguo? Na Mheshimiwa Your Excellency Professor Kindiki, asanti sana because umeweka Nakuru karibu sana kwa moyo wako. Vile nimesema about 2 weeks ago ulikuwa upande wa Bahati uko Dundori, ward ya Dundori, na ukaweza kusaidia kwa maneno ya issues za forest na mashamba na titles. Juzi hii Tuesday tulikuwa na wewe Naivasha tukifanya empowerment ya groups zetu, na hapa Molo pia tutakuja mheshimiwa, tutafanya pamoja KK, so that to make sure the women groups hapa tumeweza kuwa empower the youth groups na wazee pia hatuwawachi nyuma. Ukakuja Naivasha na tukawa na hizo empowerment za over 5,000 people, over 100 groups zenye zilikuwa pale. Kwa hivyo na sasa leo umekuja kuwa na sisi wakati wa mazishi, wakati wa kulia. Kwa hivyo because uko na sisi wakati wa furaha na wakati wa kulia, tunakushukuru sana na tutaendelea kukushikilia so that we work together and we get development for the people of Nakuru County. Mimi sina haja na kitu ingine, nataka tu maendeleo ya watu wangu wa county ya Nakuru. Na for you wa mama wangu wa hapa Molo sub county in general, pia tuko na pesa na youth as well and the men. Tuko na pesa kama county ya Enterprise Fund na cooperatives za wakulima. Kwa hivyo tutarudi hapa karibuni so that tuweze kukaa pamoja, tujue how you will be able to access hiyo pesa, muweze kupata hiyo pesa so that you grow your enterprises or ile kazi mnafanya zile, kama ni mama mboga tumejenga soko, lazima sasa tukupee pesa kidogo.